Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nimekukimbilia wewe Bwana, mwamba wangu na ngome yangu.
Kwa majina ninaitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, lakini pia kwa watu ambao msionijua, mimi ni msemaji wa Rose Muhando toka mwaka 2013. Mwaka 2013 ndipo nilianza rasmi kwa kutumika pamoja na Rose Muhando. Katika mapito yote ambayo Rose ameyapitia nimekuwa naye, pamoja na shida, matatizo yote yaliyomkuta Rose mimi ninayajua. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa kusema haya niseme kwamba Mungu awabariki kwa kuiweza kuitika wito huu. Zaidi ya yote niwapongeze kwa kuweza kwa kweli kusikia na kujitokeza kwenu mahali hapa. Hivi karibuni kuna klipu ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao kwamba Rose Muhando akiwa akiombea kanisani kwamba na mapepo. Amen. Wakati ile klipu inasambaa, watu wengi sana walisema kwamba Rose ana mapepo, ameanguka kanisani. Hiyo kauli naomba kwanza niweze kuicrash kwamba si ya kweli. Rose Muhando hajawahi kuwa na mapepo na hata kuwa na mapepo. Rose Muhando hajawahi kuwa na mapepo na hata kuja kuwa na mapepo. Ninamjua Rose kuliko mtu yote anayemfahamu Rose. Ninakijua kiwango chake cha kiroho alicho nacho. Rose alipata matatizo mbalimbali kwa sababu ya kusababishwa na watu. Na kipindi kile wakati ile clip inasambaa kwenye mitandao, watu wengi walisema maneno mengi sana, wakiwepo watu ambao walijitambulisha kwamba wao ni watumishi wa Mungu, wakasema mambo mengi wakimzia Rose. Wengine ni wachungaji, wengine ni mitume, wengine ni manabii, wakinyosha vidole kwa ajili tu ya kuendelea kumchafua yule mtumishi wa Mungu Rose Muhando. Kwa kuwa mimi ni msemaji wake, naomba niwaambie ukweli. Kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza na kusema kwamba sababu kwamba hicho ni kipigo, kwamba Rose amepigwa na Mungu kwa sababu kwamba alichukua pesa za watu mbalimbali kwenye matamasha lakini hakwenda. Mara nyingi Rose Muhando amekuwa hahudhurii mikutano ya watu wengi kwa sababu walikuwa wakimtaki mapenzi. Hiyo ndio sababu ya Rose kutokuonekana kwenye mikutano ya injili mbalimbali. Na kuna wengine ambapo walikuwa wakimtumia na advance kwa ajili ya kwenda kutumika kwenye mikutano yao ya injili au matamasha yao, lakini washamtumia advance zao, lakini tena huku nyuma wanaanza kumtengeneza mazingira ya kumtaki mapenzi. Wako wachungaji waliomtongoza Rose Muhando, wako mitume, wako manabii na tunawajua. Na Rose aliniambia yote hayo, na baadaye aliwahi pia kunionyesha baadhi ya meseji mbalimbali. Kwa hiyo Rose alimpokea Kristo kutoka kwenye dini ya Kiislamu na mpaka familia yake ikaamua kumtenga. Kwa sababu gani? Amempokea Yesu. Na Rose Muhando amesababisha mambo makubwa mno kwenye ulimwengu wa roho. Wako watu wengi wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao kwa sababu nani? Ya Rose Muhando. Lakini leo wanaompiga vita Rose Muhando ni viongozi wa dini. Naomba nizungumzie lile swala. Kwa mfano, mwaka juzi Rose Muhando alienda Uganda kwa ajili ya kufanya kongamano kule. Ilifikia hatua alipokwenda Uganda, wale watu walizuia passport zake wakimshurutisha wafanye mambo ambayo
Yapenda Rose. Na mwisho wa siku Rose kung'ang'ana sana, kuanza sana, wakampa passport. Lakini walipofika uwanja wa ndege sio Entebbe, wakawa wamefanyaje? Wakawa wameachana nani? Na Rose bila kumpa tiketi za kurudi wapi? Kurudi Tanzania. Rose alinipigia simu. Aliponipigia simu yote akanieleza yote hayo. Nilimpigia mtu mmoja alikuwa anaitwa, yuko mheshimiwa anaitwa Haule, anafikiri alikuwa Wizara ya Mambo ya Nje, kumwelezea kutupa msaada. Yule mheshimiwa akanipa namba ya, alisema namba ya balozi moja anaitwa Akida. Walijipanga kumdhalilisha Rose Muhando. Wengi sana. Wako wengi ambao walijipanga na wapo mpaka leo tunawajua. Lakini ukweli niseme tena, Rose Muhando hana mapepo. Ni kweli mapepo yanampata mtu yeyote yule, lakini Rose hana mapepo. Rose ninamjua, ninajua kiwango chake cha kiroho, hata kama labda ametetereka kwa njia moja au nyingine, lakini Rose ana nini? Rose hana mapepo ya kumfanya ndio chini kiasi hicho. Rose amepitia mapito makubwa, mapito makali. Rose amepita kwenye changamoto kali ili Mungu asimame amsaidie. Watu wanampiga mapanga Rose. Watu Rose hawaoni. Leo hii wamemtelekeza Rose. Kama jinsi Mungu ndiye mtumikia ishivyo, Mungu atampa heshima Rose. Na baadaye habari zingine zinaendelea mtaani kwamba Rose yuko ICU, anaumwa, ana hali mbaya sana. Naomba nikwambie na naomba nikiri, Rose kweli ni mgonjwa, kweli amelazwa, yuko hospitali kuu ya Nairobi, yuko pale. Umeelewa vizuri? Ni kweli Rose anaumwa, yuko Nairobi, haleluya, hospitali kuu pale amelazwa. Lakini nikaendelea kufuatilia kinachofanyika kule Kenya kwa habari ya Rose. Wako watu sio waaminifu, wanatumia nafasi ile kuendelea kumdhalilisha Rose. Nenda mle kama utaenda kumsalimia, anampigia picha, anasambaza ovyo ovyo pasipo sababu za msingi. Bwana sio wapendwa, ni kweli Rose anaumwa, lakini kuumwa kwake leo wameinuka watu wengi, wako viongozi wa dini wanamnyoshia vidole, wanamhukumu Rose. Kwa nini wanamhukumu Rose? Mara nyingi nasema kwamba hakuna mtu aliye msafi. Kuna jambo nasubiri la kwangu, kuna jambo langu liko mahakamani, likichora jambo hilo, kwa sababu pia viongozi wa dini walihusika swala langu hili ambalo niko nalo. Kisha nitakutajia manabii na mitume wote ambao wanafanya mambo maovu na wale ambao washawahi kumtaka Rose kimapenzi. Tutawatajia. Wako manabii, wako mitume, tunawajua. Na kuna message kwenye simu za Rose zipo. Wengine wamemtisha sana.
Kwa majina ninaitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, lakini pia kwa watu ambao msionijua, mimi ni msemaji wa Rose Muhando toka mwaka 2013. Mwaka 2013 ndipo nilianza rasmi kwa kutumika pamoja na Rose Muhando. Katika mapito yote ambayo Rose ameyapitia nimekuwa naye, pamoja na shida, matatizo yote yaliyomkuta Rose mimi ninayajua. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa kusema haya niseme kwamba Mungu awabariki kwa kuiweza kuitika wito huu. Zaidi ya yote niwapongeze kwa kuweza kwa kweli kusikia na kujitokeza kwenu mahali hapa. Hivi karibuni kuna klipu ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao kwamba Rose Muhando akiwa akiomba kanisani kwamba na mapepo. Amen.
Wakati ile clip inasambaa, watu wengi sana walisema kwamba Rose ana mapepo, ameanguka kanisani. Hiyo kauli naomba kwanza niweze kuicrash kwamba si ya kweli. Rose Muhando hajawahi kuwa na mapepo na hata kuwa na mapepo. Rose Muhando hajawahi kuwa na mapepo na hata kuja kuwa na mapepo.
Baba, Baba, Mungu nipe uvumilivu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.